Kilikaliwa mbinguni. Kikao kilikaliwa mbinguni. Mbingu ilikuwa na kikao kwa ajili yangu. Nilikuwa kama mwana mpotevu niliyepotea. Nilipotea na dunia ilikuwa imenimeza. Mungu aliuliza, ni mtume nani duniani? Mungu aliuliza, ni mtume nani duniani? Nilikuwa ninatafutwa mimi, nilikuwa ninatafutwa mimi. Kule alikonipata hakuna angeweza nipata. Kule alikonitafuta ni Mungu tu aliniona, alinivuta kwake kwa pendo lake Yesu alinivuta kwake, hakuna cha kunitoa na upendo wake Yesu. Ninapendwa na Baba yangu, ninapendwa na Yesu wangu, ninapendwa na Mungu, ninapendwa na Baba, ninapendwa, napendwa na Yesu, ninapendwa na Baba, ninapendwa, napendwa mimi, ninapendwa, mimi napendwa.
Maana kwa wingi wa upendo wake alimtoa mwana kipenzi aje kwetu akae nasi. Naye Yesu hakuona vyema kuwa sawa na Mungu, alikubali kukaa nasi. Ingawa sote tulikuwa wenye dhambi, kwa damu yake katutakasa tuwe sawa naye, sawa naye. Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa upendo wake Yesu. Lakini katika mambo yote
Leo ni siku nzuri sana. Hapa ndio Praise Power Radio. Kanisa la Patali.
maana tunaye mfalme aliyeshinda kifo na mauti, kamshinda shetani na nguvu zake zote.
Ninapendwa na Baba yangu, ninapendwa na Yesu wangu, ninapendwa na Mungu, ninapendwa na Baba, ninapendwa, napendwa na Yesu, ninapendwa na Baba, ninapendwa, napendwa mimi, ninapendwa, mimi napendwa.
Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa upendo wake Yesu. Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa upendo wake Yesu. Hata maneno na masimango tunashinda na vyote tunashinda kwa upendo wake Yesu. Vita na majaribu yainukayo tunashinda, kwa Yesu tunashinda
Kwa upendo wake Yesu. Ninapendwa na Baba yangu, ninapendwa na Yesu wangu, ninapendwa na Mungu, ninapendwa na Baba, ninapendwa, napendwa na Yesu, ninapendwa na Baba, ninapendwa, napendwa mimi, ninapendwa, mimi napendwa.
Ngoma kali za wiki.
Shika nyumba yako miaka mingi, lakini sasa nataka kwako kusongea zaidi, kukunayo nami nipende, sauti nifahamu zaidi, nione kama uonavyo.
Acha nipite na SMS kabla tujaanza kupiga story na mgeni wangu ambaye tayari yuko hapa mjengoni.
Anasema Papa Jose, Mungu akubariki sana. Hakika sifa moto haina mpinzani. Mimi nakukubali sana. Naitwa Baba Jovi toka pande za Kigogo. Anasema sifa moto inanibariki sana nikiwa pande za Masaki. Barikiwa sana, endelea kuenjoy. Ninakupata vizuri sana. Naitwa Maria, nasikiliza sifa moto na nina enjoy sana. Mtu mwenye falme yake, endelea kukimbiza brother. Nami nasema asante sana. Nini nikwambie tu ya kwamba endelea kusikiliza sifa moto ya Praise Power FM. Samuel, habari yako? Uko vizuri kabisa kabisa kabisa.
Njema kabisa. Yaani niko vizuri sana. Kwa nguvu ya Praise.
Msogea hivi kidogo, chukua na tena tena tena. Wow, safi sana.
Okay.
Habari za huduma?
Namshukuru Mungu kwa huduma. Ni neema ya Mungu ambayo inatufanikisha kwa kila jambo ambalo tunaweza kulifanya.
Okay. Ndio neema ya Mungu. Mtu akisema neema ya Mungu huwa anamaanisha nini hasa?
Unaposema neema ya Mungu, unajua neema ni kujaliwa.
Okay.
Ni kujaliwa, yaani ni kitu ambacho si umetegemea kwa nguvu zako wala akili zako, bali Mungu anaamua kukutendea, yaani usivyoweza kutarajia.
Okay. Hivyo vitu bwana kuvijua ni nadra sana.
Sana sana.
Maisha ya wokovu na miaka mingapi?
Na miaka mingi, kiufupi tu kwamba mimi kwa kweli nimezaliwa kwenye familia, wazazi wangu wamemjua Kristo. Kwa hiyo nakuwa najifunza kutoka kwa wazazi mpaka ilipofikia umri ambapo najitambua, basi nikaamua na mimi rasmi niweze kujikabidhi kwa Bwana.
Okay. Okay. Safi sana. Kuna vitu vingi sana unajua watu wengi wanatamani sana kuweza kuvifahamu kutoka kwako, hasa katika maisha ya huduma.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Unajua huduma bwana imekuwa na mambo mengi sana.
Sawa.
Pale unapomtumikia Mungu lazima ujitoe na ujikane, lakini pia lazima utumie gharama zako binafsi ili kuifanya tu huduma iende mbele zaidi na zaidi.
Ni kweli. Ndiyo. Sawa sawa.
Nilikuwa nazungumza na moja kati ya watumishi wa Mungu anaitwa Joseph Nyuki, akasema kwamba bwana, ili huduma isimame kwanza lazima ujitoe, ikiwemo na mali zako, yani ili kusimamisha ile huduma.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe unakubaliana na hayo kweli?
Hayo anayoyasema ni sahihi kwa sababu yani mpaka utumike, ina maana kwamba ule wito ni wako wewe, ina maana unaanzia ndani yako.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kupenda mguso unaanza ndani yako, si kwa mtu mwingine. Kwa hiyo sasa ili kitu chako kitokeze, mtu namba moja ni wewe. Uangalie ni namna gani uoneshe kile kilichopo ndani ya Bwana ambacho amekupa kabla kijaenda kwa wengine.
Sawa.
Kwa hiyo lazima, kwa hiyo Joseph Nyuki alichozungumzia kwamba lazima wewe ujitoe kwa namna yote, ikiwa ni mali na nini, ni sahihi kabisa.
Ni sahihi. Sasa unajua kuna wengine bwana leo kuwazungumzia shida nini, uimbaji wako hauendi mbele. Utasikia bwana fedha, labda mialiko sipati, ya kunifanya nitengeneze labda nitoe ngoma nyingine au niendelee kufanya video. Sasa mimi najiuliza, huyu mtu anatamani tu ameanza huduma, na wengine ameanza huduma hivi karibuni tu, anatamani huduma ameanza na anataka imlipe hapo hapo bila yeye mwenyewe kuinvest chochote kwenye ile huduma.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hii kitu naizungumziaje Mr. Samuel?
Tunasema kwamba yani ili jambo pande zote linaenda sawa, lakini kila jambo linaenda na wakati wake na kuna namna ambavyo neema iko kwako.
Ndio.
Ni kwamba kama nilivyotangulia kusema mwanzo, kweli wewe ndio uliyeitwa au wewe ndio ambaye umesikia mzigo ndani na mguso juu ya kile kitu ya huduma ile ambayo unaifanya.
Ndio.
Kwa hiyo mtu wa kwanza ni wewe, na maana utatumia gharama na nini kwa kadri unavyoweza, kwamba ili uweze kukitoa kilichoko ndani kionekane. Kwamba hatua ya kwanza ni kile kukitoa. Kwa mfano, mwanzo unaweza ukawa unaimba labda upo kanisani, watu wakaona kweli wakabarikiwa kanisani, ikaishia hapo.
Ndio.
Lakini kuna watu nje ya kanisa nao watatambuaje?
Ndio.
Ina maana kuna jitihada binafsi ya ifanye nini, ifanyike ili uweze kutoka nje ya mipaka, ili na wengine wabarikiwe licha ya wale walioko pale ndani kanisani.
Hebu zungumza na mwimbaji, ni upcoming, yani anaanza huduma, hatua za awali kabisa kama wewe unavyoanza kwa sasa hivi huduma.
Ndiyo.
Sasa yeye anasubiria labda mtu atoke alipotoka huko aje amshike mkono, labda sijui ampeleke studio. Uwezo wa kuimba nao, kipaji kikubwa nacho, uwezo wa kuandika na kutunga nyimbo nao, lakini uwezo wa kiuchumi Let's say kutoka pale hatua moja kwenda studio kufanya kazi na vituo vingine ambavyo vitaweza kumwezesha huduma yake kufika mbele zaidi.
Ndiyo.
Hana. Mtu wa namna hii, Samuel, unaweza ukamtiaje moyo ama hatua gani za awali anaweza akazifanya ili ziweze kumfikishia katika malengo yake?
Hatua za awali mimi ninavyoona kwamba kama tunaishi, tunaishije? Ina maana tunapata riziki, tunakula. Na tunakula kutoka kwenye nini? Ina maana tunafanya kazi kwa nguvu zetu wenyewe.
Yes.
Kwamba ziko namna mbalimbali ambazo mtu anaweza akafanya jambo lolote akajipatia riziki.